Shetani na jini wako tofauti, lakini sisi uelewa wetu hatuelewi. Wote tunazani ni mmoja, wote tunazani ni wamoja, kumbe ni vitu viwili viko tofauti. Sehemu ya kwanza, jini ni kiumbe aliyeumbwa kwa moto. Amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kujigeuza geuza kila mfano, na pia amepewa uwezo wa kuonekana katika umbile lolote lile. Jini ni kiumbe mwenye nguvu ya kuto kuonekana. Jini kazi kubwa anayoifanya ni kuwaingia wanadamu katika miili yao na kuwasababishia maradhi na vifungo vya kila aina. Madhara anayotoa kwa binadamu ni makubwa sana na kumgundua sio rahisi kabisa. Lakini jini likiwa katika mwili wa binadamu husababisha madhara makubwa sana, na jini ana uwezo wa kumpenda binadamu, wa kumuoa ama kuolewa. Wapo binadamu waliowaoa majini na walioolewa na majini na kufanya nao tendo la ndoa kama kawaida na kupata watoto kama kawaida. Ndio maana nikasema jini kupata watoto, ndio maana nikasema jini amepewa uwezo wa kuonekana na binadamu na kujigeuza umbile lile lolote kwa masaa mawili. Naomba nirudie tena ambacho nimekufundisha, labda ikawa hujaelewa. Jini kiumbe aliyeumbwa kwa moto, amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kujigeuza geuza kwa kila mfano, na pia amepewa uwezo wa kuonekana katika umbile lolote lile. Jini ni kiumbe mwenye nguvu ya kuonekana. Jini kazi kubwa anaoifanya ni kuwaingilia binadamu katika miili yao na kuwasababishia maradhi na vifungo vya kila aina. Madhara anayotoa kwa binadamu ni makubwa sana, na jini yupo kisirisiri sana ndani ya mwili wa binadamu na kumgundua sio rahisi kabisa. Lakini jini likiwa katika mwili wa binadamu husababisha madhara makubwa sana, na jini ana uwezo wa kumpenda binadamu kwa kumuoa ama kuolewa. Wapo binadamu waliowaoa majini na kuolewa na majini na kumfanya tendo la ndoa kama kawaida na kupata watoto kama kawaida. Ndio maana nikasema jini amepewa uwezo wa kuonekana na binadamu na kujigeuza umbile lolote lile kwa muda wa masaa mawili. Hiyo ndo kazi kubwa ya jini aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, kazi yake kubwa hivyo. Hapa tumemzungumzia kiumbe ambaye anaitwa jini. Jini ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, na hizi nilizozungumza hapa ndiyo kazi zake tu hizi. Hizi ndiyo kazi zake. Na kama hakuwa haujui kazi ya jini ni nini, hizi ndiyo kazi zake ambazo ni maisha yake ya kila siku. Hebu tuendelee kukuhabarisha zaidi. Namzungumzia shetani. Hebu tumzungumzie shetani. Tega sikio hapa ili kuweza kukujuza kazi ya shetani ni nini na nini, na shetani ametumwa nini cha kufanya, ndio uone utofauti wa shetani pamoja na jini. Shetani ni kiumbe aliyeumbwa kwa upepo, amepewa uwezo na Mungu wa kupotea, na ni vigumu sana binadamu kumuona hali yake halisi. Inatisha, sio hali ya kawaida. Shetani ndiyo mwenye uwezo mkubwa wa kumiliki pesa na mali mbalimbali ulimwenguni. Na shetani hana mpango wa kuwazuru wanadamu. Yeye kazi yake kubwa ni kuwapotosha na kuwalaghai binadamu na kumsahau Mungu na kutenda mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Pia shetani anapenda kuabudiwa yeye Na shetani ana pesa nyingi sana, na shetani ni tajiri sana, na shetani anamiliki mbingu na anamiliki utajiri na anamiliki ulimwengu na anawapa binadamu pesa ili wamwabudu yeye. Shetani ametangaza vita yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kusema, nitawapoteza viumbe vyako, nitawakalia upande wa nyuma yao, nitawakalia upande wa mbele yao, nitawakalia upande wa kushoto mwao, nitakaa.